Amesema kwamba juisi inaponya mfumo wa ndani. Inaponya nini? Mfumo wa ndani. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 32 mstari 24 hadi 20 hadi 30. Umeshaona eh? Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka. Unasema mweleka. Unasema mweleka. Hata alfajiri, unasema hata alfajiri. Na alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachii usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Kwa jina lako utaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umefanyaje? Umeshinda. Yakobo akamuuliza, akasema, niambie jina tafadhali, jina lako. Akasema, kwa nini nikwambie jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli. Nimesema Penueli, maana alisema nimeona na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Nimesema na nafsi yangu imeokoka. Nataka nikujenge kidogo kwamba hebu sema moyo. Sema moyo. Moyo unapokata tamaa unashindwa kuendelea mbele. Yakobo alikuwa ameshindwa kuendelea mbele, akakaa peke yake. Lakini alikutana na mtu mmoja, hakumjua. Lakini aliona kama kuna baraka kwake, akamng'ang'ania. Hakujua kama ni malaika. Lakini alimuona, akamng'ang'ania. Inakuwaje leo watu wanang'ang'ania dhambi badala ya kung'ang'ania kwa Mungu? Mshajiuliza hicho kitu? Mtu akiwa amekata tamaa anatafuta nini? Dhambi. Na utafuta dhambi unajimaliza mwenyewe. Au unapotafuta uso wa Mungu, maana tayari wewe unapata nini? Amani, unapata furaha na ushindi. Yakobo alikaa peke yake, lakini alikutana na mtu huyo. Sasa wewe unajua wabili nilicho nacho nibeba mimi. Kwanza mimi nacho nibeba. Amjui ni kweli kwa Mungu. Ndio maana mara nyingi hamng'ang'anii kwangu. Mtu akisema tena mara moja mara mbili, Mungu hamna kitu hapo. Hayo kuna mtu ambaye kweli anang'ang'ania hata kama atelewe, anaangalia kwa nini aimuona Mungu hapa. Sema amina. Sasa aling'ang'ania na akaa naye mweleka. Akapambana naye mpaka chini, akaamka naye, akaamka naye, akapambana naye mpaka akajeruhiwa, lakini akasema siondoke, usiponibariki. Sikuachii usiponibariki. Jinsi alivyong'ang'ania, jinsi alivyong'ang'ania, akamwambia ulishindana na Mungu na wanadamu nao mfanyaje? Ukashinda. Sasa Mungu aliachilia jaribu kwako, ulishinda. Wanadamu aliachilia jaribu kwako, ulishinda. Kwa kila jaribu lilokuja kwako, ulishinda. Kwa akaitwa jina lake jipya Israeli. Sema Mungu nisaidie. Yamkini jina lako, nimesema jina langu lina hitilafu. Yamkini kuna mlango adui anapitia kukuharibia mlango wako wa Mungu. Watu wengi sana wanafikiri labda ya kwamba okay, unapoomba tu sasa unapewa. Au unafananisha kipindi cha utoto na kipindi cha utu uzima. Nimeshakwambia hivi siku hizi. Kuna hatua ya ukuaji kiroho. Kipindi cha utoto ukisema tu Baba katika jina la Yesu, unasema ndio, mpeni haraka. Yaani mpeni haraka. Mpeni haraka. Sasa kuna kipindi cha utu uzima ambayo saa hiyo unaangaliwa ulijua nini katika maisha yako ya kiroho. Unamuomba Mungu, Mungu amenyamaza kimya. Unafunga, unafungua, Mungu amenyamaza kimya. Unaomba, unakesha, unakesha, unaamka asubuhi, usingizi umekulemea, Mungu amenyamaza kimya. Unaangalia nini? Subira yako ikoje? Je, umekomaa? Je, umekomaa kiroho? Umekomaa au bado? Sasa wengi sana wanapoona ile hali inapotokea saa hiyo, wanasema Mungu ameniacha. Mungu hayupo, Mungu hapa hayupo kabisa. Lakini kumbuka ya jana alikutendea. Juzi alikutendea. Ulimwita akifanya kitu fulani. Mbona alikutendea kitu fulani juzi? Kwa nini asitende? Kuna kitu kinachukuliwa kwako. Moyo wako kweli na Mungu. Sababu kuna watu wanasema tu saa hiyo ndio anataka apewe. Na kipindi cha ukuaji. Bwana asifiwe. Kuna kipindi nimeombea jambo fulani. Nikamwambia ni mwaka mmoja. Lakini Mungu hajatenda kabisa. Namuuliza Mungu kwa nini? Ananiambia Ndio kitu anachoniambia. Ambia Mungu, jamani, mbona nimeng'ang'ania namna hii? Nimefunga, nimetoa sadaka kimya. Alafu naambiwa tulia, tulia. Songa mbele. Bwana, Bwana, songa mbele. Bwana nang'ang'ania usiku na mchana, songa mbele. Mwaka mzima. Mwaka wa pili nikaanguka naye. Songa mbele. Mwaka wa tatu. Unajua siku hizi kile unachokitamani katika maisha yako, angalia, inategemea unataka uende mpaka wapi. Naongea watu wanisikia jamani. Sikiliza. Jambo lolote ambalo linachelewa kujibiwa, hilo jambo lina nguvu katika ulimwengu wa roho na ni endelevu vizazi vingi. Lakini jambo ambalo linajibiwa haraka ni la kitambo, la muda mfupi. Mfano, huwa chakula ni maisha ya mwanadamu yeyote, si ndio? Ndio maana hata milango inapofungwa huko kwenye chakula huwezi kukosa. Sasa inategemea kitu ambacho unakitafuta katika maisha yako. Leo unatafuta kitu endelevu cha muda mrefu au unataka kitu cha muda mfupi? Cha muda mfupi utajibiwa tu, lakini cha muda mrefu hautajibiwa haraka. Mfano, hebu sema mfano. Unataka mume wa maisha au mke wa maisha, huwa ni process. Unaweza ukapata wale wa chap chap, yaani chap chap, na hiyo inaisha chapu chap. Amen. Sasa wengi anasema ombe, baba naomba mume. Hakuna sasa ni yeye anasema Bwana amenijibu. Wapi? Bado. Bado mwanangu. Anakuja wale waliaje wanakucheleweshia muda, wanakucheleweshia muda, wanakucheleweshia muda. Unasema hapa Mungu amenijibu haraka. Hapana, hiyo ni process huwa. Ni process muda mrefu. Ndio maana unakuta saa nyingine watu kwa sababu ameolewa haraka, anakuja kulipia gharama baadaye kwenye nani, kwenye ndoa. Unakuta mtu nakwambia ameolewa na mtu ambaye sio, au ameolewa nje ya mfumo. Okay, anakuja baadaye analipia gharama. Nakuta.